FaaidaTV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Ukisoma Qur'ani utakutana na aya iliyopo katika suratu Ali Imran aya 104. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini aya hii inaonyesha kwamba kazi ya da'wa haikuishia kwa Mtume Muhammad, bali hapa anatueleza kwa kutuhimiza, na litoke kundi miongoni mwenu, kundi hilo liwe linalingania katika mambo ya kheri, linaamrisha mambo yaliyokuwa mazuri mazuri na kukataza yale ambayo mambo yaliyokuwa mabaya. Watu hao au kundi hilo Mwenyezi Mungu amelitaja kuwa ndio watu waliofaulu. Allahumma ja'alna minal muflihin. Kwa maana hiyo, daraja ya kuifanya kazi hii, kila Muislamu anayejua hili na lile ni wajibu wake kumkumbusha mwingine au kumfikishia mwingine. Lakini ukisoma katika hiyo hiyo Ali Imran katika aya 159 Allah anasema, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, mpaka mwisho wa aya. Hapa Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu ya rehma itokanayo kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe Muhammad umekuwa ni mtu mpole, umekuwa ni mtu laini. Kwa lugha nyingine hapa kwamba hii kazi ya da'wa ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza tuifanye, kiongozi wetu wa kazi hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa Mwenyezi Mungu anamsifu Mtume Muhammad kwa kumwambia wewe ni mtu laini, ni mtu mpole. Kwa maana hiyo basi, yoyote miongoni mwetu anayetaka kuifanya kazi ya da'wa lazima abebe sifa hii, awe ni mtu mpole, awe ni mtu laini, awe ni mtu ambaye watu watakuwa wanakimbilia kwake kwenda kumuuliza au kujua hiki na kile. Aya hii ikaendelea, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungelikuwa wewe Mtume Muhammad una moyo mgumu, lamfadhu min haulika, watu wangekukimbia wakakuacha peke yako. Aya hii kuelezwa Mtume sifa hii ya upole na faida ya upole na ulaini, maana yake maswahaba, watu aina mbalimbali walikusanyika kwa Mtume kujifunza mambo mbalimbali, na wale maswahaba nao ambao ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Nao walikuja kuwasomesha wengine, wakachukua mwenendo ule ule wa tabia ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya hizi mbili, mwanadawa yoyote, na tukisema mwanadawa anaweza kuwa shekhe, anaweza kuwa ustadhi, anaweza kuwa kiongozi popote, lakini pia anaweza kuwa pengine ni kiongozi nyumbani kwake, anaweza kuwa ni baba ndani ya nyumba. Anaongozaje watu hawa? Lazima awe na sifa hii, aibebe sifa hii ambayo Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema akiuzungumzia upole, akiuzungumzia ulaini, iwezekane wewe kukusanyika na watu, iwezekane wewe kuzungumza na watu. Mtume alisema alaikum birrifqi fa inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wama nuzi'a min shay'in illa shanahu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya Mtume anasema jilazimisheni kuwa wapole, jilazimisheni kuwa walaini. Kwa nini? Fa inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu, kwa sababu upole haui katika jambo isipokuwa jambo lile hulipamba likawa zuri. Baba ndani ya nyumba, ukiwa unaishi kwa upole na mke wako na watoto wako na familia nzima ambayo iko chini yako, nyumba hiyo itapendeza, nyumba hiyo itakuwa na kheri, nyumba hiyo itakuwa na baraka. Kadhalika mama vile vile, unaishi vipi na watoto wako? Ukiwa mpole, ukiwa mlaini, basi watoto wako watakukimbilia. Baada ya kuwa ya kukimbia, hawezi kukukimbia, bali watakukimbilia. Kwa hiyo hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anayaeleza haya kukazia katika aya tulizozitanguliza kuzisoma katika aya katika suratu Ali Imran 104 na 159, kwamba hii kazi ya da'wa, kazi ya ulezi, kazi ya usimamizi wa mambo, sharti mtu aipambe na sifa ambazo hizi Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na sifa hizo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada ya rehma zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuihusia nafsi yangu katika hilo. Katika maneno ambayo aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba jilazimisheni Waislamu kuwa wapole, kuweni watu wepesi katika mambo yenu, kwa sababu upole unapowekwa katika jambo, jambo lile hupambika likawa zuri. Lakini upole ukiondolewa katika jambo lile, maana yake jambo lile litaharibika na litakuwa baya. Maneno mengine ambayo amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alisema siku moja akiwaambia masahaba, Akawaambia, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa, hakika ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ana sifa hii ya upole na anapenda ile sifa ya upole. Baina yetu Waislamu, kila mmoja ana majukumu yake maeneo tofauti. Basi wakati anatekeleza majukumu yake asisahau sifa hii ya upole ambayo Mwenyezi Mungu alimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote akiikataa sifa hii, basi jambo lake litaharibika na watu wake watamkimbia kama alivyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno akieleza faida ambayo anaipata yule mwenye sifa ya upole, lakini hasara ataipata yule ambaye ataikataa sifa hii. Na ni sifa ambayo si rahisi kila mtu kuwa nayo. Huo ndio ukweli. Bali Muislamu anapoona mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaposikia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa ajitengeneze awe kama vile alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni wajibu wa kila Muislamu. Akaendelea Mtume akasema, man yuhram rifqa yuhram alkhaira kullah, yoyote ambaye atanyimwa sifa ya upole, huyo amenyimwa kheri zote, atakuwa amezikosa. Na hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelidhihirisha katika maeneo tofauti. Tuchukue mfano mmoja tu ambao tukio lililotokea msikitini kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja bwana, kwa bahati mbaya, unajua msikiti wa Mtume haukuwa kama hii misikiti yetu ya leo. Msikiti wa wakati huo umeezekwa na makuti ya mtende, pengine chini kuna mavumbi mavumbi, hakuna makapeti haya kama ya leo. Kuna bwana alisimama pembeni akawa anajisaidia. Waliomuona wakataka kumvamia na kutaka kumuadhib, lakini yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyesema, mwacheni. Wakamwacha. Nini alichokifanya Mtume katika tukio hili? Ni kumuita yule bwana na kumuelekeza. Baadhi yetu sisi Waislamu wa leo tunayo sifa ya jazba hata mahala ambapo hapahitaji jazba. Wakati mwingine mtu kafanya jambo, atapigwa, atatukanwa, atakashfiwa. Hii siyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajibu wetu ni kujipamba, na kama Qur'ani ilivyotueleza na Mwenyezi Mungu anamwagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kwamba sema ewe Mtume Muhammad, kuwaambia huo umati wako, waambie ikiwa nyinyi munampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi. Kwa maana hiyo sisi kama wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumfuate Mtume ili tuweze kuchukua tabia yake ya upole, ili mambo yetu yapate kwenda sawa sawa.
FaaidaTV, faida tupu.